Kunao bosi wangu wa kiume anataka kukaa na mimi kimwili. Sasa mimi siko tayari kukaa na yeye, na sikukuja Saudi kukaa na hao Waarabu. Mimi nilikuja Saudi kufanya kazi, nilee watoto wangu. Mimi kusema kweli, venye niliamua sikusema kule mafi mshkila ana sowi ana sowi ana sowi. Kusema kweli nilikuja kutafutia jamii yangu na sina mbele wala sina nyuma, ni mimi kama mimi. Alafu yeye anataka kufanya hivi, sina mahali. Yes, ana sowi ruha kule, sina mahali kwa kwenda, na yeye ndio mwenye ofisi na ananifanyia hivyo, nitaendea wapi? Nimejaribu kutafuta njia lakini nimekosa. Kuna mtu mmoja ndio amenielekeza akasema, pia mimi nami bosi wangu alikuwa ako hivyo. Mimi sikurudi ofisi, ila nilitumanishia pesa ustadi, akaniombea, nikampatia jina la mwenye bosi wangu na jina langu, akanitenganisha. Hadi sasa namaliza mwaka wangu, amebakisha miezi 2 aende nyumbani. Sasa wewe kama uko na namba yoyote ya ustadi, heri uelezee ustadi, anaweza kukusomea.
So yes, ladies and gentlemen, hakuna mwanadada wetu fulani hapa hivi kutoka 254 ambaye yuko ndani ya Saudi Arabia, ambaye sasa kulingana na yeye mwenyewe amepitisha information kwa KG Chipande ya kwamba yamemfika yako bosi wake yamuhitaji ili alale naye kimapenzi na hajui ajitetee vipi ama hajui ende wapi, in a way that yaogopa akimkatalia bosi wake hatapata favors zile ambazo kwa akizipata pale, na still bado madamu wake atajua, alafu itakuwa kesi kwa nyumba, hata kuuliwa yaweza uliwa kulingana naye mwenyewe vile ambavyo yasema, usio na whatever I did ama whatever these things are happening, kwa sababu sio wa kwanza na sio wa mwisho na hata kuwa wa mwisho. Wapo wengine wale ambao wanapitia mambo kama haya ndani ya nyumba, na wengine watakuja bado ambao watapitia maneno kama haya ndani ya nyumba. So this is how you are supposed to do, eh. Kulingana na huyu sister yetu hapa alikuwa anatuambia kwamba yeye she is ready to give out any certain amount ambayo ataitishwa na mtu yoyote yule, kwa sababu ametumia jina ustadhi, kwa sababu yajua ustadhi ni mtu ambaye labda yatoa dua kwa ajili ya kwamba mambo kama haya yasitokee. Yes, fine. Lakini sasa pia lazima wa kwamba huyu msichana ajue in a way that huyu ustadhi ambaye unataka kumtumia huyu haimaanishi yani yeye atakusaidia wewe. Tokane kabisa na story kama hizo. Kitu ambayo iko ni wewe mwenyewe ujiangalie, ujicheki, ujichunguze, uone wapi uliendea makosa. Maokoto ni popote, maokoto ni popote, na pasta pia anaweza okota popote pale. So ukishampigia simu pasta, ujue umempa maokoto yake yale ambayo yatafaidika kiburebure, kwa sababu mapasta wengi wa tabia zao ni kutafuta kitu kama hivi, yani umpe kesi in a way that yeye mwenyewe ataketi atajua kwamba hapa ama huyu kile alichokisema automatic, hizi ni pesa za bure nazichukua, kwa sababu ni kitu ambacho mwenyewe utapiga magoti kwa Mwenyezi Mungu na umshtakie Mwenyezi Mungu ya kwamba akuondoshee majaribu kama hayo, yani akuondoshee temptations kama hizo. Lakini wewe uchukua muda umpigia pasta umwambie sijui bla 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 bla, automatic pasta atakwambia fanya hivi na hivi na hivi, mimi nitakuwekea maombi, na ashachukua maokoto na kitu inaenda hivyo hivyo, and there's nothing that he has helped you at all. Of course, yes, kwa sababu kuna mavazi mengine ambayo ukiyavaa vile ama vile utakavyojiweka na yale mavazi ambayo utakuwa ushavaa, automatic yule bosi wako pia ni binadamu, ana hisia kama binadamu wengine yule, akikuona atakutamani, au sio? Na kuna zile situation ama kuna zile places ambazo wakati wako wewe, wakati ambao ni wakati wako wa kupumzika, kuna vile ambavyo wajiweka ama kuna vile ambavyo wajichukulia wewe mwenyewe, kuna ile sura yako, expression yako, vile ambavyo wajiweka. Kama sisi wanaume tunavyosema ya kwamba kuna macho mengine ya wanawake akisha kuangalia hivi, wajua kabisa huyu nikimwambia jambo langu haizi kataa. Unajua kabisa huyu nikimwambia jambo langu huyu ataingilia na box automatic. Na kuna macho mengine ambayo uweza kumwekea mtu ambaye wamuonyesha kwamba yeah, waonyesha mtu kabisa mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kazi. At least hata akikuona hivi yajua kabisa huyu msichana hataki mchezo. Yajua kabisa huyu msichana nikimwambia jambo langu yaweza akamwambia mke wangu.
Ama huyu msichana nikimwambia jambo langu yuweza itisha kwenda kwao. So you unakuwa ngangari, watu wa Coast tunasema unakuwa ngangari, yani unakuwa imara in a way that akikuona hivi yajua wewe pale umeenda kwa ajili ya kwamba ufanye kazi upewe pesa. So unaona huyu mwanadada, kitu ambacho nimechunguza ama kitu ambacho nimejua ni kwamba yeye hata haogopi kufanya mapenzi na huyu bosi wake. Kitu ambacho yeye huogopa zaidi ni kwamba alitishiwa, yani alitishiwa nyumbani ya kwamba once ukifanya mapenzi na yoyote yule, basi ujue mambo yenu yatakwamilia hapo hapo. Yani vile ambavyo mwafanya mapenzi, mkishamaliza huyo atakuwa hawezi, yaani mtakuwa mwezi mkatengana kulingana na ile kitu ambayo amewekwa. Watu wa Coast tunasema ni tego, yani amewekewa kama mtego in a way that akipata na mwanaume atakuwa hawezi toka. So huo ndo wasiwasi wake mkubwa sana kulingana na vile ambavyo alikuwa anakijiexpress. So wasiwasi wake mkubwa sio kulala na huyu boss. Wasiwasi wake ni mkubwa ni akilala na huyu boss hawataweza kutengana once washamaliza starehe yao, na hiyo ndio wasiwasi wake mkubwa in a way that unaweza ukasoma ya kwamba huyu msichana yuko tayari kufanya vile ambavyo bosi wake yataka, na bosi wake ataka nini? Alale na yeye wafurahie pamoja, of which yeye hayuko tayari. Na kutokuwa tayari si kwamba hataki kulala na bosi wake, yatamani mpaka leo alale na bosi wake, lakini akikumbuka yale ama vile vitu ambavyo mume wake alimwambia akiwa Kenya, yacheki haiwezekani kabisa. So yeye ni ombi ambalo kwa yalitaka kwetu sisi ama kwa ustadhi ampe dua ili wafanye nini, huyu boss aweze kukata yale matamanio yake, akatae kumfikiria tena. Of course hapo hakuna maombi yote, hapo ni wewe mwenyewe uweke dua yako kwa Mwenyezi Mungu, umwambie akupe ujasiri wa ku overcome hiyo temptation. Na ujasiri ambao utapewa ni yule ya kwamba bosi wako akikufuata next ama in future akikufuata kwa ajili ya kwamba mufurahie ama kwa ajili ya kwamba muende mufanye mapenzi, it's you to stand, ni wewe usimame na nguvu, umwambie kwamba huu mchezo sitaki, na ukiendelea hivi nitamwambia mke wako. Na akikutishia baada ya kushamwambia hivyo, kataa kazi. It's better, maisha yako ni muhimu, umwambie kwamba bana, maisha yangu ni muhimu, sikuja hapa kwa ajili ya mapenzi. So mi kuanzia leo sifanyi kazi, nikatie tikiti nirudi zangu nyumbani, kwa sababu msichana ametuambia kwamba yeye ndio mwenye ofisi, aziniani huyo bosi mwenye anamfanyia kazi ndio mwenye amemiliki ofisi, so haezi tisha chance ya kwenda ofisini kwa sababu it as if hapo alipo ni ofisini tayari. Then okay, mwambie bana, mimi nimechoka na kazi, nataka kwenda zangu nyumbani kwa sababu wewe umeniambia hivi na hivi na hivi. Automatic, I'm very much sure 100% kama hata kugeuza nyumba kupeleka kwenye nyumba nyingine, then ataacha hiyo tabia, kwa sababu ya jua mke wake akitaka kujua lazima gani Kadama atakurudi nyumbani, atashikwa na haya ama atapata ugumu sana kumweleza mke wake kitu gani ambacho chaendelea. Na hiyo pekee ndio njia ambao huyu msichana anaweza akatumia kikweli. Na wale wengine ambao labda they were supposed to go there ama they were about to go in the same direction, get this advice ya kwamba eka sura yako ngumu, umwonyeshe mtu ya kwamba umeenda pale kwa ajili ya kazi. Hii kusmailia smailia mtu ama kufungia fungia macho mtu ama umevaa nguo inashika mili yako inaonyesha yani mwili wako unavokaa, yani kuna vitu fulani ambavyo mwanaume kama wanaume wakishaona hivyo wanacheki hii ni nafasi, ama wanacheki hapa nikiomba kile anachotaka kuomba hapa siwezi katazwa. So jaribu kuficha vitu kama hivyo, vaa vizuri, yani ficha ule uke wako, ficha zile vitu ambavyo wajua kabisa mwanaume akiniona hapa automatic atatamaniwa. Vaa peke yako ukiwa ndani ya room, ukiwa na chance yako ya kupumzika, usikae mbele yake, yani usimpe time ama usimpe chance ya kwamba atakufikiria ili mpaka afikirie ama afikie makati ama afikie ile time ambayo aweza akakufuata akakwambia nakupenda ama nakutaka tufanye nawe mapenzi. There's a way that you can avoid all this, na hizi ni kwamba uweke sura ngumu, uweke sura ya kazi automatic. Hiyo ndo maombi makubwa na hicho pekee ndo cha kufanya. But hii mambo ya sijui ustadhi, mambo ya pastor, sijui mambo ya marafiki, utaitishwa pesa, pesa yako italiwa, and there's nothing that those pastors are going to do with that situation kabisa, sio? This is KG Chipande. Please guys, make sure that you subscribe, like and share this video, sio?